Siku ukigundua kwamba mpenzi wako ana mpenzi mwingine na wapo katika mahusiano, utachukua maamuzi gani? Basi na imani kupitia video hii itakupa funzo kubwa sana, na hii ni kwa ajili yako. Ilikuwa ni siku moja, kijana mmoja ambaye alikuwa na maisha magumu sana. Alikuwa anaishi na mpenzi wake katika nyumba ambayo amepanga mpenzi wake. Kiukweli jamaa alikuwa hana pesa, jamaa alikuwa ni maskini tu. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anakiprovide mwanamke. Kwa Waswahili wanasemaga mwanaume analelewa. Basi ilikuwa sio mbali sana na huyu jamaa. Ina maana maisha yake yote alikuwa anamtegemea mwanamke. Sasa huyu jamaa kwa sababu yeye ni maskini, hana pesa na mwanamke wake ana pesa, plani kubwa ilikuwa ni kumuibia mwanamke huyu pesa. Siku moja akaenda katika wallet ya mpenzi wake akaichukua kwa lengo la kumuibia pesa zake. Sasa mwanamke akawa anatafuta tafuta huku na kule, lakini akawaza kwamba humu ndani tunaishi wawili, kama wallet imepotea basi mpenzi wangu ndiye ambaye ameniibia. Basi mwanamke akamfuata mpenzi wake na kumwambia kwamba babe, I think wallet yangu siioni, wewe ndio umechukua. Jamaa akamind sana kwamba mimi na wewe tumeishi ndani ya miaka miwili, ina maana mpaka leo tu huniamini, basi mimi na imani wallet yako kuna sehemu umeiweka na umesahau. Sasa kwa nini unaniambia mimi nimechukua kitu ambacho sijakichukua? Kwa nini hauniamini? Yule mwanamke akasema humu ndani tunaishi watu wawili tu na wallet inapotea katika mazingira gani? Ni lazima utakuwa umechukua wallet wewe. Jamaa akasema mimi na imani utakuwa umesahau ulipoiweka. Haya, hebu angalia katika koti lako. Huyu jamaa aliwaza na kuwazua kwamba hii wallet mpenzi wangu atakuwa anajua mimi ndo nimechukua, na asipoipata basi atatoa uaminifu kabisa. Akaona ngoja niichukue wallet nimwekee katika koti lake. Basi jamaa akaanza kummind mpenzi wake kwamba unaniambiaje mimi nimechukua wallet yako? Hebu angalia katika hilo koti, kama sio wewe ambaye umesahau ulipoweka wallet. Mwanamke kuingiza mkono katika koti akaikuta wallet yake. Kiukweli alijisikia vibaya, alichoka, aliona kitu ambacho alikuwa anakifanya hakikuwa sahihi. Ikabidi amwombe radhi mpenzi wake kwamba mpenzi wangu, naomba unisamehe kwa kile ambacho nimekifanya, sikutarajia iwe hivyo. Basi yule mwanaume akasema hapana, wewe hauniamini, tumeishi ndani ya miaka miwili lakini bado hauniamini, mimi naondoka. Mwanamke kwa sababu alikuwa ni muungwana akamwita mpenzi wake akamwomba radhi sana. Jamaa akakubali. Jamaa akamwambia mpenzi wake kwamba lakini mpenzi wangu, sina pesa ya kutosha na nilikuwa na plani kesho ni kufanyia surprise kubwa na nzuri sana. Basi yule mwanamke kwa sababu akaona jamaa anahitaji kumfanyia surprise ya mwenyewe, sio kesi, akamwambia poa, nitakukopesha hii pesa. Akachukua pesa akampa pesa moja tu ambayo ni kama 200,000 $100. Jamaa akasema hapana, I need more money, yani inahitaji pesa nyingi zaidi. Akachukua pesa katika wallet ya mwanamke akasema hizi pesa zitakurudia wewe mwenyewe, kwa hiyo usijali. Kwa hiyo mwanamke kitu ambacho ali expect kwamba siku ya kesho watakuwa yeye pamoja na mpenzi wake kwa sababu ya surprise ambayo amemuahidi, na wakakubaliana kwamba saa 1 kamili uwe nyumbani, tutakuwa pamoja. Kweli siku ya pili yake ilipofika saa 1 kamili, mwanamke akawa ameenda nyumbani. Kufika nyumbani anakuta kila kitu kipo ovyo, vyombo vimebaki vichafu, yani kila kitu kiko shagala bagala. Mwanamke anachoka, anaanza kufanya usafi, anafanya usafi huku na kule, na nyumba inakuwa safi clear. Akijaribu kumpigia jamaa, jamaa ameseti sauti kwamba kwa sasa hivi hatutaweza kuwasiliana, naomba unitafute baadaye. Kwa hiyo mwanamke akachoka sana tena sana. Baada ya muda jamaa yake akawa anaingia ndani. Baada ya muda jamaa akawa anaingia ndani. Mwanamke anamuuliza, mbona tulikubaliana leo saa 1 kamili niwe hapa na utaniandalia kitu maalum kwa ajili yangu, kwa nini umevunja ahadi yetu? Jamaa akasema, usichokifahamu ni kama usiku wa giza mpenzi wangu. Sijui kuambia tu, sihitaji kukuhusisha na mambo ya familia yangu, hasa matatizo ya ndani, sihitaji nikusumbue nawe pia. Nina dada yangu ambaye alikuwa anaumwa sana tena sana, amefikia stage ya cancer, stage 4. Ina maana tukimwacha tu anafariki. Kitu ambacho nimeshauriwa na daktari ni kwamba inabidi afanyiwe upasuaji, na upasuaji unahitaji pesa nyingi sana, kama milioni 20 hivi, ili afanyiwe upasuaji, la sivyo siku ya kesho ikipita dada yangu unamkosa. Huyu mwanamke Akasikitika kwa uchungu sana, akasema naomba unisamehe kwa kukulaumu, sikujua nini ambacho umeenda kukifanya. Kama ulikuwa unaokoa maisha ya dada yako basi ni vizuri sana, ni jambo jema. Nakupenda sana mpenzi wangu, wala sihitaji upate matatizo. Sasa kwa sababu katika akaunti yangu mimi na pesa kiasi na kama milioni 25 hivi, basi wacha tutoe hii milioni 20 isaidie kuokoa maisha ya dada yako kipenzi. Kweli bana, jamaa akamkumbatia yule mwanamke akamwambia, wewe ni malkia, wewe ni kama malaika, nakupenda sana, nitakupenda leo, kesho hadi mtondogo. Kweli bana, mwanamke siku ya pili ilipofika akaenda ofisini kwake. Huyu mwanamke alikuwa na ofisi ya mambo ya kucha, kusafisha kucha, kufanya massage na mavitu vitu mengi sana. Akaenda ofisini kwake na akamwambia mfanyakazi wake kwamba leo nitatoka na wewe hapa ndo utakuwa mkuu, kwa hiyo usiniangushe, fanya kazi kiuweledi. Na wakati huo katika ofisi yake kuna mteja alikuwa anaenda anaitwa Diana, alikuwa anahitaji huduma. Kumbuka jamaa pia alimwambia dada yake anaitwa Diana, lakini mbaya zaidi huyu mwanamke alikuwa anaifahamu sura ya dada yake na mpenzi wake. Kwa hiyo alivyomuona akashtuka sana kwamba mpenzi wangu ameniambia dada yake anaitwa Diana na Diana mwenyewe ndo huyu hapa amekuja katika ofisi yangu anahitaji kufanyiwa huduma ya kucha. Basi mwanamke akachoka, akachoka sana tena sana, lakini hakutumia hasira kuwaza kwamba nimpigie mpenzi wangu muda huu huu, akaona nitaharibu. Ikabidi amwambie yule mfanyakazi wake kwamba sitatoka, nilikuwa na plani ya kutoka kwenda kutoa pesa, na hizo pesa ambazo angezitoa alikuwa anampa mpenzi wake, akiamini kwamba anaenda kumtibia dada yake afanyie upasuaji. Kweli bana, mwanamke akagairi kwenda benki na akasema okay, leo nitabaki hapa mimi mwenyewe. Akaenda hadi katika chumba cha kufanya massage, akawa anamtengeneza kucha yule mwanamke. Sasa wakawa wanapiga stories hapa na pale, ikabidi wafikie hatua wakawa wanapiga hadi stories za mahusiano. Huyu mwanamke ambaye ni Diana akawa anapiga story na huyu mwanamke bila kujua kwamba huyu na mpenzi wake ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo akapiga story mbili tatu pale, wakajikuta wameanza kuzungumzia hadi mahusiano yao. Yule mwanamke ambaye ameenda kutengeneza kucha akaanza kumsimulia mwanamke mwenzake kwamba mimi siku ya leo naenda kufanyiwa engagement, mpenzi wangu anaenda kunivisha pete. Mahusiano yetu hayajadumu sana, lakini mpenzi wangu ni mtu ambaye ananijali sana. Jana akaniletea hii zawadi, si unaiona hii? Ilikuwa ni zawadi ya bracelet ya mkononi. Mwanamke akawaza kwamba okay, ile pesa ambayo nimempa jana ndio kaenda kumnunulia zawadi, lakini pesa ambayo anahitaji kwa ajili ya operation ni pesa ambayo anahitaji ampelekee zawadi muda ambao atakuwa na muengage. Kweli bana, mwanamke akafahamu kila kitu, akafahamu kwamba ni wapi wataenda kuvalishana pete na kila kitu akawa anakifahamu. Siku ya kuvalishana pete ilipofika, mwanamke kwa sababu alikuwa na maelezo yote, anajua kwamba jamaa atamvisha pete wapi mpenzi wake, ikabidi aende moja kwa moja katika ile sehemu. Wakati huo jamaa anampigia simu mpenzi wake, anamwambia baby, nahitaji zile pesa, kama utaweza nisaidie. Mwanamke akasema usijali mpenzi wangu, hiyo pesa nitaenda kukupelekea hospitali ambako dada yako yupo. Jamaa akasema usijali tu, wala sihitaji nikusumbue sana, naomba unitumie katika simu au mtume mtu wa delivery alete hizo pesa. Kweli bana, mwanamke akakubali, akasema usijali, kitu ambacho unazungumza wewe mimi nafuata, nakupenda sana mpenzi wangu. Fikiria, mwanamke anampenda sana jamaa, jamaa anaishi kwake, kila kitu anakifanya, lakini siku ya siku jamaa akawa anahitaji kumuibia. Wanaume sisi kuna muda huwaga tunazingua sana. Haya bana, siku ilipofika jamaa anamvisha pete mpenzi wake. Wakati huo anasubiri pesa ziingie kutoka kwa mpenzi wake mwingine ili amnufaishe mpenzi ambaye ana plani naye. Mwanamke kwa sababu alishafahamu kwamba nini ambacho kinaendelea, ina maana hata kuhangaika. Akaenda pale katika ile restaurant akamfuata mhudumu akamwambia, nahitaji kumfanyia delivery yule jamaa pale ambaye yupo na yule mwanamke, naomba niruhusu niende. Mhudumu akaenda hadi kwa jamaa akamwambia kwamba kuna mtu wa delivery amekuja hapa, naweza nikamruhusu akaja? Bila shaka jamaa akasema okay, mruhusu aje. Mwanamke akaenda hadi pale mezani akazirusha zile pesa mezani, akawa amesema mzigo wako huu hapa.
Akashtuka ni kwa nini amezirusha zile pesa mezani. Kuja kutahamaki ni yule mpenzi wake ambaye alikuwa anahitaji kumuibia pesa. Mwanamke akamwambia kwamba wewe nimekufahamu, umeishi kwangu, umeishi katika apartment yangu, umekula jasho langu, lakini leo unahitaji kunitenda hivi. Huu ni mwanamke hajui chochote kile, hajui kwamba unamtumia, hajui kwamba wewe ni mpenzi wangu, na leo unahitaji kumlaghai huyu mwanamke unampenda, umvishe pete, kisa tu kwao wana pesa na unahitaji kumtumia kipesa ili ujinufaishe wewe na maisha yako, kitu ambacho sio kizuri katika maisha ya binadamu. Mwanamke baada ya kutambua kwamba jamaa ambaye kamvisha pete ni mtu ambaye sio mkweli, akachukia sana, akakasirika sana, akamwambia sihitaji tena engagement na wewe, sihitaji tena mahusiano na wewe. Lakini cha ajabu, jamaa baada ya hayo yote kutokea, akawa anahangaika kuzikusanya zile pesa kuziweka mfukoni. Mwanamke akasema, umeona, wewe ni mtu wa tamaa, hata hizo pesa ni pesa bandia, sio pesa halali. Jamaa kuzichukua pesa kuziangalia, anakuja kushtuka kweli zilikuwa ni pesa bandia. Basi akakosa mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye kwake, akamkosa na mwanamke ambaye ni tajiri mkubwa sana, babake ana makampuni makubwa sana na ana pesa sana, wote akawakosa. Na ana imani kupitia makala hii kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza, kesho na kesho kutwa litakupa somo katika maisha yako. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Usichoke kutufuatilia kila siku hapa hapa Bongo Star Media.